Chama cha Mapinduzi kimewatangazia wabunge wake uwepo wa uwazi wa nafasi au naibu spika kufuatia kujiuzulu kwa Dr. Tulia Ackson na kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuchukua nafasi hiyo. CCM kupitia ofisi ya Katibu Mkuu imetangaza ratiba ya mchakato wa kupata mgombea wa nafasi ya unaibu spika ambako Februari 4 kutakuwa na zoezi la kuchukua na kurejesha fomu. Sasa hiki ni moja ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Lakini kubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wao wameshachukua nafasi ya spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Tulia yeye amechukua baada ya kujiuzuru unaibu spika. Sasa baada ya kujiuzuru manake kuchukua uspika, manake ile nafasi yake ipo wazi. Kwa hiyo mtu yoyote, mgombea yoyote wa Chama cha Mapinduzi yuko radhi kuchukua fomu kutokana na kwamba CCM wametangaza rasmi. Sasa nini ambacho unakiona, nini ambacho unatarajia kuona kitatokea kupitia huu mchakato wa kumtafuta naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?